Nchi yetu hapa, unaweza ukajikuta kikatengeneza kikundi cha watu ndio kinakula kodi ya nchi hii, kikatengeneza kikundi cha watu ndio kina bagaza watu wote, na maelekezo yanatoka kwenye kikundi. Kule Angola kilikuwa kinaitwa Futungo, Kongo inaitwa ndio parallel state. Parallel state maana yake yani nyinyi mfano mna serikali, tuna serikali hapo, wana serikali yao kule, halafu ile serikali inakuwa hamna kitu, ila kuna serikali iko nyuma yao isiyoonekana.
Ya, mimi nataka kujua tu kwa haya yanayoendelea nchini, unaweza ukakumbuka mambo mengi na kujiuliza vitu vingi kwamba je, huenda kuna serikali ina serikali yake? Mtazamaji, nasema hivi, je, huenda kuna serikali ina serikali yake? Tukumbuke Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye siku zote tangu achukue madaraka katika nchi hii kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alishasema wazi kwamba hapendi kuona ama kuongoza taifa lenye watu wenye machozi. Je, ni kweli taifa sasa lina machozi? Kama ni taifa ambalo lina machozi mpaka sasa, ni jambo la kushukuru Mungu. Lakini kama ni taifa ambalo lina machozi ya watu, ni jambo ambalo linapaswa kutafakarishwa. Na sisi sote kama taifa, kama wananchi wa Tanzania, tutafakari kwa nini tumefikia hapo, kama kweli ile kauli ya Mheshimiwa Rais inakumbukwa. Na dhamira ya Mheshimiwa Rais siku zote, mimi nimekuwa nikimuita Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni Mama Faraja. Lakini je, hali ikoje hapo ulipo mtazamaji? Mambo haya yanayoendelea mpaka inafikia hatua baadhi ya tafiti zinasema kwamba nchi kadhaa hazina furaha na Tanzania ni mojawapo, kwamba eti ni wananchi ambao hatuna furaha. Ni jana tu nimetoka kuwatania mahala fulani kwamba mimi nitagombea ubunge mwaka huu 2025 kwa sababu kuna mahala nimeona kwamba watu hawana furaha, hivyo nataka kwenda kuwapa furaha ama kuwarejeshea furaha, kwa sababu kila mwanadamu amezaliwa akiwa na furaha, lakini mambo mengine ya huzuni tunayakuta hapa hapa duniani. Na kama mahala ulipo mtazamaji hauna furaha, na ndiyo maana nimetangulia kuuliza kwamba je, inawezekana kuna serikali labda ina serikali yake? Na haya maneno unaweza kurejea katika mafunzo mbalimbali ama katika maoni mbalimbali ya aliyekuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole. Baada ya kuondoka kwenye ile nafasi, akaeleza mambo kadhaa ambayo anaona na kuyapitia kwamba yanaweza kuja kutokea katika nchi yetu, lakini tuombe Mungu yasije yakatokea. Akitolea mfano katika nchi kadhaa ikiwemo Kongo na nchi zingine na Zimbabwe na kwingineko, kwamba kuna kikundi kinaitwa Futungo, ambacho kwamba hicho kikundi cha Futungo kipo katika nchi fulani hivi kinaiongoza serikali ambayo inaonekana machoni pa watu, lakini wao wapo nyuma. Lakini vipo vikundi vingine ama kipo kikundi kingine kipo Kongo. Serikali ya Kongo inaonekana kwamba ni serikali, lakini kumbe kuna kikundi kinachoongoza kiko nyuma yake, hali ambayo wananchi lazima wasiwe na furaha, lazima wananchi wapate tabu katika nchi yao. Humphrey Polepole alizungumza haya katika kipindi chake cha kama mnakumbuka wengine, cha shule ya uongozi, ambayo mara kadhaa ameeleza kwamba ndiyo iliyomponza mpaka kuondolewa nchini na kwenda katika kupelekwa katika maeneo mengine ya kiuongozi, kwa sababu ile shule ya uongozi ni kama ilikuwa inafungua sana watu katika masuala ya uelewa wa maarifa na kupata taarifa. Ndipo najiuliza kwamba je, yanayoendelea hapa nchini kwetu Tanzania ni serikali inayoonekana madarakani moja kwa moja na macho ya kawaida, ama wapo watu wengine ambao wanaiongoza serikali ambao hawaonekani? Lakini mwanzo nimesema ni vema sana kwa wale waliopewa nafasi ya kushauri viongozi wetu wawe wanawashauri kwa haki na kwa ukweli. Mfano, Tumeshuhudia mahala pengi, sijui hapo wewe ulipo mtazamaji, masoko mengi yanakufa, masoko ya serikali yanakufa, masoko yanajengwa kwa ajili ya wananchi, lakini wananchi hawa hawaendi mahala hapo. Tunajifunza nini? Yawezekana proposal ziliandikwa ofisini na watu wakalipana na posho na fedha labda zikakopwa kwenye mabenki, watu wakatengeneza michongo yao na taarifa zikaenda mpaka juu kwamba mambo yamefanyika mazuri kwa sababu kuna proposal ya kisomi imefanyika. Lakini je, wananchi wa kawaida wameshirikishwa? Kuna masoko mengi. Tukumbuke masoko mengi yanaanzishwa na wananchi wenyewe, sio serikali. Serikali inatakiwa ipeleke miundombinu kwenye maeneo ambayo masoko yapo. Wananchi wameanzisha masoko wao wenyewe. Kuna miradi mingi nadhani inaanzishwa na yawezekana hata wakubwa wanapelekewa, wanadhani kwamba ni miradi ambayo itakuwa ni endelevu, kitu ambacho sio kweli. Yawezekana kunakuwa na kitu ambacho kinatengenezwa hapo katikati, lakini viongozi kwa sababu wanawaamini hao viongozi wenzao, wanadhani kwamba hicho kitu kitenda vizuri. Ni vema nchi yetu ikabaki kama nchi yetu, Chama cha Mapinduzi kibaki kama Chama cha Mapinduzi kama kinavyoonekana kwa macho ya kawaida, serikali ibaki kama inavyoonekana na macho ya kawaida ya wananchi. Mtu yeyote anayetaka kujua nyuma ya serikali yetu asipate nafasi. Mtu yeyote anayetaka kuwa nyuma ya chama tawala asipate nafasi, kwa sababu watu wa Tanzania ni watu wema, ingawa si wote wote. Kama wapo watu wabaya, basi ni vema wakabainika mapema ama wakajiondoa wao wenyewe, kwa sababu Watanzania wanahitaji kuwa na furaha. Kwa uchache ama kwa ufupi, dakika moja tu tumsikilize Humphrey Polepole katika masomo yake ambayo alikuwa amewahi kuyatoa na kutahadharisha katika nchi yetu ya Tanzania kwamba yanaweza kutokea, lakini tunaomba nasi yasije yakatokea. Humphrey Polepole, karibu katika somo lako la uongozi kwa dakika angalau moja.
Kule Kongo. Yaani msipokuwa makini kwenye political economy ya nchi yetu hapa, unaweza ukajikuta kikatengeneza kikundi cha watu ndio kinakula kodi ya nchi hii. Kikatengeneza kikundi cha watu ndio kina bagaza watu wote, na maelekezo yanatoka kwenye kikundi. Kule Angola kilikuwa kinaitwa Futungo. Kongo inaitwa ndio parallel state. Parallel state maana yake, yani nyinyi mfano mna serikali, tuna serikali hapo, wana serikali yao kule, halafu ile serikali inakuwa hamna kitu, ila kuna serikali iko nyuma yao isiyoonekana. Hiyo ndio inaamua kila kitu. Hao ndio wanapanga nini iwe, nani awe, kifanyike wapi. Haya maneno si yangu, wasomi na wanazuoni wote na wanataaluma wanajua haya mambo. Na yani kama hawatakuwa wanaendelea kusema haya mambo, watachomwa moto siku ya mwisho. We should speak and we should speak the truth about hizi forces ambazo zipo na zinahatarisha mustakabali wetu, si tu wa kisiasa, lakini pia wa kiuchumi na maendeleo ya watu wetu wa Tanzania. Sasa hapa Tanzania tuwe macho. Tuwe macho sana.
Balozi Humphrey Polepole ambaye katika shule yake ya uongozi amewahi kutukumbusha mambo kadhaa haya, na mimi nimeona nikuletee ili tusisahau, tusijisahau sana Watanzania, kwa sababu nchi yetu inahitaji haki, amani na kusonga mbele. Tafadhali wewe mtazamaji, je, hapo ulipo una furaha? Unaona nini mbele yako? Hii ni Nyikani TV na langu jina ni Gordon Kalulunga.